Goli tatu, alama tatu, clean sheet kwa Djigui Diarra sijui ya ngapi, lakini kubwa zaidi fundi Allan Okello Starboy.
Yaani kwanza yule ujue ni upcoming player, ni mchezaji ambaye anakuwa katika malezi ya mpira na ni mchezaji ambaye ni bora, kwa hiyo atabaki tu kuwa bora. Unajua kila kitu kina zama zake, kila mtu anaimbwa kwa wakati wake. Kwa hiyo wasitake kulazimisha wakati uliopita uwe wa sasa. Alafu Allan Okello achezi kutafuta mkataba mpya, sijui mnanielewa? Yaani Allan Okello hachezi kuperform ile kujitari kucheza ili apate mkataba mwingine.
Kwani kuna mtu anacheza sasa hivi atafuta mkataba mpya?
Allan Okello anacheza uwezo wake.
Kazi ya talent.
Ehe. Kwa hiyo hata huyo mwingine aliimbwa katika ubora wake. Kila kitu na zama zake. Yaani pindi kabisa Allan Okello hachezi kutafuta mkataba mpya. Allan Okello anacheza kutokana na uwezo wake. Tuendelee.
Hapo hapo, kwani kuna mtu anacheza kutafuta mkataba mpya?
Anajulikana bwana Anajulikana.
Nani? Sasa mimi simjui.
Oya, anajulikana, anatafuta mkataba mpya. Akishapewa mkataba si tutaona. Uzuri ligi yetu bwana haihamishwi viwanja. Ligi yetu hapo utashuhudia KMC, utaona Kagera, tunaenda Geita, tutaona.
Juzi bwana uliposti kuhusiana na subscription zilivyokuwa zinafanyika za JKT Tanzania. Aliyekuwa anafanya subscription Masau Bwire. Leo nimemwona Ally Kamwe akizungusha hivi mikono. Sabu, sabu.
Ally Kamwe ameonyesha maana yake nini? Wakati Metacha akafungwa, Mwibukano akashikwa na kiwewe. Akaita sabu, bwana we njoo. Kwa baada ya huyu mwingine kufungwa Amas, Ally Kamwe akaomba. Na unadhani angetoka Amas angeingia nani kama sio Masanza? Hakuna mtu mwingine wa kuingia.
Kwa hiyo kumbe ndio ilikuwa maana yake.
Maana Ally Kamwe umemtoa Metacha kwa sababu karuhusu goli. Tuongee ile kikawaida. Sawa, Metacha kafungwa. Ule ukuta yes ndo aliupanga. Kwa nini ukuta wameachia space?
Watu wanahoji huko mitandaoni kwa nini alijificha kwenye ukuta?
Kapanga ukuta, kakaa nyuma. Lile kosa la Metacha la ukuta nijibu.
Aliyepanga ukuta.
Kosa la watu waliopanga ukuta ni nani wasijifiche kwenye kichaka sijui nini. Alafu tunaambiwa akituita sina Singida ni mtu na shoga yake, na sisi tunaambiwa wao na Coast ni mende na kinyesi. Yaani mende na kinyesi wako hivi. Wao na Coastal. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake. Hii inaitwa doze doze. Aha.
Wananchi hamna huruma, hata masaa 24 hayajapita status imefutika.
Yaani wako eti kale ka Muktari na kutaja Muktari kako nataka ariposti zile posti zake. Sisi tumekaa kileleni muda gani? Umetuona tuna mbwembwe? Tushazoea hiyo hali. Unajua ukiwa na ushamba wa kitu, obvious lazima kila saa utake show off. Sisi tushazoea. Ya ndo maisha yetu.
Bwana ameingia Dep leo, lakini hali ni ile ile tu bwana, nyavu hazionekani.
Ni unajua mpira na upepo. Depo hajafunga lakini Yanga Africa imefanyaje? Imemaliza. Depo hajafunga, Yanga Africa imefanyaje? Ndo ilivyo.
Mmemsamehe kapteni, nimeona makofi mengi sana.
Kwani kapteni alitukosea? Kuna mtu jana akataka kufanya balaa, watu wametoka huko mtandaoni wanaandamana. Kujitutumua kunaadhirisha. Yaani yule mtoto jana lingetokea lile balaa, na hisi sijui angeenda kucheza kupandisha Alliance. Yaani naona hali yake ingekuwa ngumu. Kujifunga kunatokea. Nitajie beki mwenye mafanikio kwenye ardhi yetu hapa Tanzania, kwenye ligi yetu ni nani? Beki kapteni mwenye mafanikio ni nani? Exactly, ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kujifunga kunatokea, na wale ambao walimshambulia Bakari hata kama ni mashabiki, kama unakumbuka baada ya matukio niliposti kwenye ukurasa wangu, nikamposti Bakari, nikamposti Dube. Nikasema hawa ndo wachezaji tuliokuwa nao wa kumaliza msimu. Hata tukiwa kebei, tukiwa kejeli, nani atacheza? Obvious, kwa sababu kama sisi tutawapanikisha wachezaji, automatic akili yao haitakuwa sawa. Lazima atawaza. Lakini kama sisi tukilichukua na kulihendo, anajua kweli nimekosea na ameniona mimi nimekosea. Kwa hiyo sisi Bakari ni beki, ni captain wetu, ni beki wetu na ndo captain mwenye mafanikio kushinda wote. Yeah.
Wanasema mchague moja, kufungwa na Azam kwenye ligi ama kufungwa na Simba kwenye fainali ya FA, kwa sababu wao wanaamini tayari washaenda mpaka fainali.
Mimi siongee yoyote aje. Yaani yoyote aje. Sisi kila mechi ni fainali. Sisi kazi yetu sasa hivi ni kumaliza dakika 90, huku nje tunawaacha wao wapige kelele.
Yaani wao wachague. Alafu na hizo timu zinazotaka kuisemea Yanga Africa ili watafute trending, na wakumbusha shirikisho msimu ujao bora ucheze klabu bingwa.
Shirikisho
msimu ujao kumeingiliwa, kuna Ahali huko kashatangulia. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake. Kama unataka kuisema, kama wewe ni mchezaji sio shabiki wa wapi huko, unataka uiseme Yanga Africa upate trending. Bobu, sisi hatukupi trending. Sisi tunafanya kazi. Hey, we are done. Allan Okello hachezi kutafuta mkataba mpya, anacheza uwezo wake.